Kabisa nawashukuru kwamba wamekuja na panelists wetu wamefika and wametoa elimu ambayo nafikiri kila mtu amepata kitu. Tumejifunza jinsi ya kutumia mitandao ya jamii, tumejifunza jinsi ya kutoweka maisha yetu yote pale, lakini kuchagua vitu ambavyo vinapaswa kwenda kwenye mitandao. Kwa mfano kikazi, baada ya kuweka vitu vya personal, unachagua mtandao gani? Alafu tumejifunza pia kujitambua na kutafuta fursa kwenye mitandao. Tumewaona wanaume wengi ndio wanachukua hiyo nafasi hata kwenye shughuli ambayo wametangaza tunataka wanawake, lakini wao ndio wanaenda mbele ya kutafuta hizo opportunities. So kwenye panel tumejifunza kwamba tujitokeze, wanawake wajitokeze, wasiogope. Kama unaogopa, jua kwamba kuna kitu kizuri pale. Nimeona of course kuna panelist moja wanafundisha wanawake kuhusu mambo ya mtandaoni, mambo ya inaitwa nini, online bullying. Wanafundisha kabisa vitu ambayo wanapaswa kufanya. Na sisi hatujaingia pale, lakini kitu ambacho nimejifunza, wanawake tujue kwamba ukiwa unaongea na watu, unaongea na kichwa chako kuanzia hapa mpaka juu. Ukisimama, kuna wengine ambao wanasimama lakini wanaongea na watu kuanzia hapa mpaka chini. Lakini kama unajitambua, jua kwamba kila siku ukiamka, wewe hapa kutoka pale ni ubunifu wako. Ubunifu wako sio kutoka hapa mpaka chini. Ukitambua hiyo utafanikiwa. Issue ni lengo hapa ilikuwa ubunifu. Ubunifu ni nini? Kufanya kitu kwa kuweka utofauti wako, sio kufanya copy and paste, kwa sababu Mungu ametuumba tukiwa tofauti wote. Sasa wewe jiangalie, kuna nini ambacho kiko ndani ya kwako ambayo ni tofauti. Hicho ndio kinakuweka kwenye soko. Sasa angalia hicho kitu Mungu ameweka, polish hicho kitu, alafu weke uonyeshe watu duniani.